Mtume hajawahi kusema kwamba ukiswali swala tano utalipwa pepo. La, wewe umeswali, itategemea umeswali vipi, namna ulivyoswali ndio utalipwa. Tunaswali swala katika msikiti mmoja nyuma ya imamu mmoja, lakini tunapotoka hapa kila mmoja anapewa maksi yake, anapewa alama zake. Kuna watu ambao wanatoka na alama 9 juu ya 10 miongoni mwetu hapa. Kuna wengine wanatoka na alama 8 juu ya 10, wengine alama 5 juu ya 10, wengine alama 3, wengine alama 2 juu ya 10, wengine alama 1 juu ya 10. Na kuna watu miongoni mwetu hapa tunaswali nao nyuma ya imamu mmoja, na swala ikimalizika anatoka na 0 out of 10, 0. Wewe unamuona mtu yuko ndani ya swala, kumbe yumo katika biashara zake kule nje, kwenye shahawa zake, matamanio ya nafsi yake. Imamu anapotoa salamu ndo anashtuka, la, kumbe nilikuwa ndani ya swala. Sasa hakuna mwenye kumuona hapa. Wewe leo unapotoa sadaka, unatoa zaka, ile kiwango ulichotoa ndo Mungu atakulipa. Umetoa shilingi 10 utalipwa 100, umetoa 100 utalipwa 1000, umetoa 1000 utalipwa 10,000. Na kadri ukihalisisha katika zaka na sadaka, Mungu naye anaizidisha ile thawabu. Umefunga Ramadhani, saumu ya Ramadhani au saumu za sunna, malipo yako Mungu peke yake ndo anaijua. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, saumu ni yangu mimi na mimi ndo ambaye nitakailipia. Lakini ibada ya haji, Mtume anasema al-hajjul mabrur, hija iliyokamilika haina malipo nyingine isipokuwa pepo.